Ndiye mwamba ni salama, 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 ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu tosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Tuhurumie na watoto, tuhurumie na wazazi wetu wote, watoto wadogo.
Toka kusini, magharibi, mashariki, katikati Bwana yani.
Kwa muda wako tunakuachilia Mungu aliye hai, tunasema asante. Ikiwa kitokea mtu atajinyenyekesha mbele yako na kutubu na kuacha maovu yote, Mungu unaenda kuiponya.
Tunatubu kwa ajili ya taifa Bwana. Tunaomba msamaha kwa ajili ya taifa Bwana.
Baba, ukaponya Tanzania ambaye anakujua Baba, na ulimjua toka akiwa tumboni, ukambariki na ukampa maono kwa ajili ya kuongoza taifa hili.
Asante. Amina. Amina.
Baba, tunaenda kinyume na nguvu za ugonjwa wa CORONA, hazina nafasi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amina. Asante Bwana.
Tunavunja kila mizizi yake, kila aina za pepo zinazopita katika ugonjwa wa CORONA, zinazowapitia watumishi mbalimbali, zinaotaka kwenda kuwaumiza Watanzania, hazina nafasi kwa sababu upo Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Tunaharibu karabashakarabos katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu katika jina la Yesu. Asante Bwana. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunasimama kwako Mungu aliye hai, tunakuita Mungu anayeitika, tenda miujiza kwa ajili ya taifa letu kupitia Mheshimiwa Rais.
Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana.
Watanzania wakapone kwa jina la Yesu.
Asante Bwana.
Mungu anayeweza, tunaharibu mipango yote ya magonjwa, gonjwa linaloshindikana kwako Mungu.
Asante Bwana.
Sauti itokao kwako, ili Mungu akasikie kulia kwao.
Utusamehe mfalme amani. Samehe wanasiasa, samehe wafanyabiashara, samehe maaskari, samehe Bwana matajiri katika jina la Yesu.
Wewe unalia wanaolia. Asante Mungu, tubariki Baba, tunakubariki, tunakubariki Mungu, tunakutukuza Mungu, ukapate kutuponya, upate kutuponya na ugonjwa wa CORONA, tuponye watu wakiwemo askari.
Samehe Bwana, samehe Bwana katika jina la Yesu. Tunajinyenyekesha Bwana kwa ajili ya taifa hili. Samehe ardhi yetu Bwana. Samehe mikoa yote Bwana.
Asante.
Kwamba polisi kama sehemu ya jamii na sisi tunaguswa na hii CORONA. Kwa tunaenda labda tuimbe wimbo wa Kristo kwenye tenzi ya rohoni, cha kutumaini sina ila ni wewe Bwana. Namba 25. Cha kutumaini sina
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama, salama
Njia yangu iwe ndefu, yeye.
Napita akasema hebu niwasalimie. Sasa namshangaa kwa sababu na nyie mmejiandaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Amina.
Sasa tusome kidogo neno la Mungu ambalo linasema kwenye Nyakati ile ya pili sura 7 mstari wa 14.
Amen. Amina.
Unasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya.
Amina.
Ninapata nguvu kwa sababu unapoona askari, nyinyi mmefundishwa kwa ajili ya kupambana na maadui, lakini mnaendelea kumuinua Mungu aliye hai. Hii inaonyesha kabisa kwamba, na alivyosema jana Mheshimiwa Rais, kwamba wote tukidumu katika kuomba, Na ukisoma sana maandiko matakatifu yanasema hivi katika kile kitabu cha Naumu, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua wote wamkimbiliao. Sasa hii shida inayokuja tunakimbilia wapi? Pamoja na madaktari, pamoja na wauguzi, pamoja na dawa zilizotolewa, bado yupo Mungu anayeweza.
Amina. Amina.
Yupo Mungu asiyeshindwa. Yeremia 32 mstari wa 27, tazama kuna jambo gani ambalo linaweza kumshinda Mungu? Haya ndio maandiko ambayo yanatimia. Nikiwa namwangalia mtumishi mwingine wakati Esther katika utawala wa mtumishi wa Mungu mfalme na mfalme Hauselo, yeye alipokuwa anatawala kipindi hicho, Mordekai aliyekuwa akifanya Mungu aliye hai.
Asuero.
Haleluya. Tano, tulimlilia Mungu, Mungu akajibu tuko hapa hapa.
Amina. Kuko shwari. Amina.
Kwa siku tatu Mbeya wamejiandaa, na nawashukuru sana wana Mbeya. Mungu awabariki sana wana Mbeya na wabariki askari kwa kuungana na Watanzania wote na jeshi lote la polisi. Mungu awabariki sana kwa kutenga muda wenu.
Amina, amina.
Baada ya kusema hayo, tuombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, tazama ni jioni, lakini bado Mungu watumishi wako wako kazini na wameona kwamba ni heri Baba wakuite unayeitika.
Asante Baba.
Asante kwa sababu ya taifa letu. Jana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipokuwa akiwaza, akaona azungumze na Watanzania kwa kuwapa siku tatu kwa ajili ya ukimbilia Mungu aliye hai.
Amina.
Asante Baba kwa ajili ya taifa la